Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa nzima kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Baada ya mahakama ya juu kuamuru kuhesabiwa upya kwa masanduku ya kura kutoka vituo 15 vya kupigia kura Kenya, zoezi hilo linaendelea katika majengo ya mahakama kukiwa na masanduku ya kura kutoka kaunti ya Nandi na Mombasa. Rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka kote ulimwenguni kufuatia kifo cha rais wa zamani wa muungano wa Soviet Mikhail Gorbachev. Shukrani sana kuungana nasi katika matangazo ya Duniani Leo. Tunaendelea na taarifa zetu kuangalia yale yanayoendelea katika siasa za Kenya baada ya mahakama ya juu kuamuru kuhesabiwa upya kwa masanduku ya kura kutoka vituo 15 vya kupigia kura. Zoezi hilo linaendelea katika majengo ya mahakama kukiwa na masanduku ya kura kutoka kaunti ya Nandi na Mombasa. Zoezi la kuhesabu kura linajiri wakati ambapo mawakili wa mrengo wa Azimio wakitetea hoja zao mbele ya majaji 7 kuhusu kubatilishwa kwa ushindi wa rais mteule William Ruto katika mahakama ya juu na kuwa tume ya IEBC haikuendesha uchaguzi wa huru na haki. Hubbah Abdi anafuatilia taarifa hii na yuko tayari kutuarifu.
Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya chini ya wakili wake Feroz Norji imetetea hatua yake ya kumshutumu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati na kuitaka mahakama ya upeo kutoa hukumu kuwa hafai kushikilia wadhifa huo kwa kukiuka katiba.
To be prayer. This
Hili linathibitisha swali la iwapo tume ya IEBC ilitenda kwa mujibu wa kifungu cha 138 cha na 138 10 katika kuthibitisha na kuwasilisha matokeo ya urais. Wakili Feroz Norji alieleza kuwa Chebukati alitenda nje ya mipaka ya katiba katika uthibitishaji, kukusanya na kujumlisha uchaguzi wa urais kwa kutekeleza majukumu haya peke yake bila makamishna wengine.
and this was breaking every single national value over the process of establishing the will of the people.
Mchakato wa kutimiza matakwa ya watu ulifungwa, lakini kuna jambo la hatari zaidi linaloendelea hapa, na ni hivi: katika marekebisho haya kulikuwa na mkusanyiko wa mchakato mzima wote wa kurekebisha pamoja na kufanya maamuzi kama matokeo ya hesabu na uthibitishaji huo, mkusanyiko katika mtu mmoja tu.
Entire process, both of the verification as well as the decision-making as a consequence of that tallying and verification, a concentration into only one individual.
Awamu ya kwanza ya kesi inayopinga ushindi wa William Ruto ilianza na upande wa mawakili wa muungano wa Azimio waliotoa hoja ya jinsi uchaguzi ulivyokumbwa na dosari. Wakili Philip Murgor ambaye anajitokeza kwa ajili ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga katika ombi la urais anasema ushindi wa rais mteule William Ruto uliamuliwa kiteknolojia kabla ya kujumlisha na kuthibitishwa kwa fomu 34As katika ukumbi wa Bomas.
Lastly, point out that you will find in the affidavit
Akiwa mbele ya majaji wa mahakama ya juu, Murgor amesema teknolojia ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC si salama, ya siri na halisi.
I ask the court to look at the affidavits of They have stated categorically that was created by one person, was controlled by one person, the third respondent.
Wamesema kinagaubaga kwamba mfumo huo wote uliundwa na mtu mmoja na ulitawaliwa na mtu mmoja. Mhojiwa wa tatu aliwekwa gizani.
They were kept in the dark.
Bwana Nyang'aya ambaye alikuwa msimamizi wa ICT pia alishtushwa kwamba wageni walikuwa wakidhibiti mfumo na walikuwa na uwezo wa kufikia wakati na baada ya uchaguzi.
Mr. Nyang'aya, who was in charge of ICT, was also shocked that foreigners were controlling the system and had access during and after the election.
Na ninaonyesha kwamba upande wa Chebukati hawakutoa hili kwa mahakama katika jibu lake.
And I point out that Mr. Chebukati's did not offer this to the court.
Aidha, suala la kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa Kakamega na Mombasa tarehe 9 mwezi Agosti umetajwa na wakili Julie Soweto kuwa ulihujumu matokeo, kwani kama ngome ya Raila Odinga alipoteza kura nyingi kutokana na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza.
We find that there is a vote differential.
Tunagundua kuwa kuna tofauti ya kura ya takriban asilimia 4 au 5 unapolinganisha waliojitokeza katika maeneo ambayo uchaguzi ulifutwa na maeneo ambayo uchaguzi haukuahirishwa.
Na kama ilivyoamriwa na mahakama ya upeo kuhusu kuhesabiwa upya kwa kura za urais katika baadhi ya vituo vya kupiga kura, kumedhihirika tofauti katika uwasilishaji wa fomu ya 34A katika kituo cha Majengo Mombasa, licha ya kutangazwa na kuhesabiwa. Zoezi lililosimamiwa na mahakama katika makao makuu ya Tume Huru na Uchaguzi na Mipaka IEBC lilionyesha kuwa hakukuwa na fomu 34A katika masanduku mawili ya kura katika kituo hicho. Mahakama ya upeo tayari imebainisha masuala 9 yatakayotumika kutoa matokeo ya kesi hii inayopinga ushindi wa rais mteule William Ruto. Chini ya majaji 7, kesi hii imeanza rasmi leo Jumatano katika majengo ya mahakama hapa jijini Nairobi, na inatarajiwa kutoa uamuzi wake wa mwisho siku ya Jumatatu iwapo uchaguzi huu ulikuwa halali au ulikumbwa na dosari na hivyo kutaka uchaguzi kuandaliwa upya. Hubbah Abdi, VOA, katika majengo ya mahakama Nairobi.
Naam, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na kesi hiyo inaendelea huko nchini Kenya. Rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka kote ulimwenguni kufuatia kifo cha rais wa zamani wa muungano wa Soviet Mikhail Gorbachev. Michael Brown wa VOA anaripoti kuhusu baadhi ya maoni kutoka kwa watu mbalimbali ulimwenguni, na Khadija Riami anasoma taarifa hiyo hapa studio.
Mikhail Gorbachev alifariki Jumanne akiwa na umri wa miaka 91. Anakumbukwa kama mwanasiasa wa aina yake ambaye aliongoza nchi yake kuelekea demokrasia. Rais wa Marekani Joe Biden alisema katika taarifa kwamba Gorbachev alikuwa mtu mwenye maono mahiri. Alisema kama kiongozi wa USSR alifanya kazi na rais wa Marekani Ronald Reagan kupunguza silaha za nyuklia za nchi zote mbili. Gorbachev alisaidia kuondoa maelfu ya silaha ambazo zilitishia Ulaya kwa kutia saini makubaliano ya kikosi cha nyuklia cha masafa ya kati INF na Reagan mwaka 1987. Mwaka 1989 Gorbachev alimaliza vita vya Sovieti nchini Afghanistan vilivyoanza miaka 10 chini ya Leonid Brezhnev. Mweka hazina wa Australia alimwita Gorbachev kwa mtu mmoja wa viongozi mashuhuri sana ulimwenguni.
The curtain has come down on one of the world's most significant leaders.
Pazia limeshuka kwa mmoja wa viongozi muhimu zaidi ulimwenguni.
He was a pivotal figure at a defining moment.
Alikuwa mtu muhimu wakati wa mambo makubwa.
When the world saw conflict and stalemate, he saw peace.
Wakati ulimwengu ulipoona migogoro na mikwamo, aliona amani na uwezekano.
He was the epitome of courage,
Alikuwa kielelezo cha ujasiri na maono, na alikuwa ukumbusho kwamba inahitaji ujasiri zaidi kumaliza vita kuliko kuanzisha.
and he was a reminder that it takes more courage to end a war than to start it. And his guilt looks even more remarkable in the contemporary world.
Hakuna historia ya karne ya 20 bila yeye kuchukua jukumu kuu ndani yake.
There is no history of the 20th century that doesn't have him playing a central role in it.
Kwa hiyo dunia inaomboleza kifo chake leo.
So the world mourns his passing today.
Rais wa Russia Vladimir Putin alitoa rambirambi zake kulingana na msemaji wa Kremlin. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alisema amehuzunishwa sana kusikia kifo cha Mikhail Gorbachev, akimtaja kama mwanasiasa mkarimu ambaye alibadilisha mkondo wa historia. Labda muhimu zaidi alikuwa mageuzi ya kiuchumi na kisiasa ya Gorbachev kwa mfumo wa Sovieti unaojulikana kama perestroika, ambao ulifungua njia ya kuvunjika kwa Umoja wa Sovieti na mwisho wa vita baridi. Juhudi za kidiplomasia za Gorbachev zilimletea tuzo ya amani ya Nobeli mwaka 1990. Gorbachev ambaye alikuwa mgonjwa alitimiza umri wa miaka 91 wiki moja baada ya uvamizi wa Russia nchini Ukraine mwezi Februari, akiacha kuwa kwa kiasi kikubwa mafanikio yake yajieleze yenyewe. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mpakani mwa DRC na Burundi katika eneo la Sange kuna wananchi wengi wakimbizi waliokimbia machafuko sehemu mbalimbali za DRC. Hata hivyo, hali ya maisha yao ni duni, huku huduma za afya zikiwa hazipatikani kirahisi kwa wanawake na watoto. Mwandishi wetu wa DRC Austere Malivika ametembelea mji wa Sange na tutazame taarifa yake.
Ni safari ya kwenda Sange, mji mdogo wenye idadi kubwa ya wakimbizi hapa Uvira, Kivu Kusini. Ni eneo ambalo kuna idadi kubwa ya wakimbizi waliokimbia machafuko kutoka sehemu mbalimbali za Uvira wakihofia maisha. Hata hivyo, umasikini na ukosefu wa huduma za afya ndiyo kilio cha wananchi wa eneo hili. Tumetembelea kituo cha afya kwa jina la Pamoja Tunaweza kilichoanzishwa kwa ushirikiano wa madaktari wa eneo hili na mbunge Misare Mugomberwa Claude. Waliomo ndani wengi ni wanawake na watoto.
Tunasaidia sana wanawake kwa sababu ukiangalia mortalité, watu kufa sana, ukiangalia ni watoto wa 0 à 5, watoto wengi wanakufa, wazazi huku wanakufa, uwezo hakuna na magonjwa iko mingi. Na ukiona mtoto anazaliwa na magonjwa, na wengine wanagonjwa malaria iko mingi sana. Sasa ili kwa kuwasaidia surtout ile âge vraiment iko watu sana, iko très élevé, mortalité iko très élevée, na ndio maana tunawasaidia kwa ile ngambo kwa kuzaa kwa bure.
Daktari Imani anasema wanawake zaidi ya 100 wanasaidiwa katika eneo hili kwa tatizo mbalimbali ikiwemo kujifungua.
Ndio mara ya kwanza kufika hapa. Juu na mimi natoka Minembwe, nikimbia juu ya vita. Kutoka Minembwe nikafika hapa, niko na mimba ya miezi 2, ikangoja na komala. Nikasikia sema hapa pako hospitali ya bure, msara kwa nasaidia bageni bakukuya tu bakimbizi, hata na watu wenye bajiwezi mme bako nakuya bote hapa. Na mimi ndio na mimi kisi wakati mimba sasa, na mimi wakati mimba iliniluma. Na mimi nikasema banibebe tu pale na mimi kwa hospitali ya bure, na mimi nisaidiana na mimi pale tu.
Akina mama hawa wamwomba Rais Felix Tshisekedi kuunga mkono juhudi kama hizi ili wapate vituo vya afya zaidi vinavyoweza kuwasaidia, haswa ukizingatia wengi wamekimbia maeneo yenye machafuko.
Nilikuya hapa juu hakuna kulipa franka, uko nazala tu mzuri, unarudia kunyumba.
Mji huu mdogo wa Sange unapatikana karibu na mji wa Uvira unaopakana na ziwa Tanganyika. Hapa wanasema kwamba zaidi ya watu 10,000 wanawakiwa ni wanawake wamejifungua na kutibwa kwa bure. Austere Malivika, Sauti Amerika, Sange, Uvira.
Tukitoka hapo tuelekee Ethiopia ambapo mapigano yaliyodumu kwa takriban miaka miwili kwenye mkoa wa Tigray yamezuka tena katika eneo karibu na Sudan, serikali imesema Jumatano baada ya sitisho la mapigano kuvunjika wiki iliyopita. Madaktari pia waliripoti mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Mekele kaskazini mwa Tigray ambako vikosi vya ndani vimepambana na jeshi la kitaifa la Waziri Mkuu Abiy Ahmed katika mzozo ulioua maelfu ya watu, kuharibu miundombinu na kusababisha ongezeko la njaa. Taarifa ya serikali imesema wapiganaji wa TPLF wanaodhibiti eneo hilo wameanza uvamizi kuelekea maeneo ya Amhara na yanayojulikana kama Wag, Wolkait na kwenye mpaka wa Sudan. Eneo hilo lenye rutuba linadaiwa na wote Amhara na Tigray. Wa Tigray wanaliita Western Tigray. Msemaji wa TPLF Getachew Reda aliandika katika mtandao wa Twitter kwamba serikali inatunga hadithi iliyoondekana na macho ya jumuiya ya kimataifa. Chama hicho kimesema wiki iliyopita kilitarajia shambulizi kubwa kutoka upande huo na kwamba mapigano ya kusini yalikuwa hayana maana. Mfanyakazi wa afya aliripoti mlipuko mitatu Jumanne jioni katika mji wa Mekele. Na zaidi ya wahamiaji 400 wameokolewa wakati wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean katika siku chache zilizopita, shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi ya uokozi kwa kutumia meli limesema leo. Shirika hilo SOS Mediterranee linasema meli yao Ocean Viking ilikuwa katika safari katikati mwa bahari ya Mediterranean na kuwaokoa wahamiaji 466 kati ya Agosti 25 na 27 katika operesheni 10 tofauti. Wanawake wawili wajawazito na jamaa zao wanne waliokolewa kutokana na sababu za kiafya, akiwemo mtoto mchanga mwenye umri wa wiki 3, SOS Mediterranee imesema. Wahamiaji 460 bado wako katika meli ya Sea Viking. Kuna idadi kubwa ya matatizo ya kiafya kama vile kuchoka sana, ukosefu wa maji mwilini, maumivu ya mwili, maambukizo ambayo hayajatibiwa, shirika hilo limeeleza. Na nchi za kaskazini za Umoja wa Ulaya zimetoa wito kwa jumuiya hiyo yenye nchi wanachama 27 kuweka marufuku mapana ya viza za utalii kwa raia wa Russia, wakisisitiza kwamba suala hilo ni la usalama wa kitaifa huku vita vya Rais Vladimir Putin dhidi ya Ukraine vikiendelea. Lakini mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa EU katika mji mkuu Cheki huko Prague na nchi nyingine wanachama kama vile Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji wanasema kwamba ni muhimu kutoadhibu watu wa Russia ambao wamepinga vema vita au wana haja ya kuingia Ulaya kwa ajili ya malengo ya kibinadamu. Lakini wito unatolewa kutoka Poland, nchi za Baltic, Estonia, Latvia na Lithuania kwa ajili ya marufuku zaidi kwa watalii.
Naam, tupo live kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, bila kusahau Facebook na YouTube. Tutarejea baada ya tangazo. Sondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Ni siku ya Jumatano ambapo mwenzangu BMJ Muriithi atakuwa hapa kukuarifu taarifa za kiteknolojia. Tutarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na sasa tuelekee Arusha, Tanzania, ambapo wakati mkutano wa vuguvugu la wanaharakati wa Africa wa masuala ya usalama, amani na utu kujadili Africa waitakayo kumalizika huko Arusha, Tanzania, maazimio yake ikiwemo kutaka Africa kuungana, utawala bora na kumaliza fikra za kikoloni ili kuimarisha ustawi wa watu wa Africa yatafikiwa endapo kutakuwa na mambo ya kisiasa toka viongozi wa Africa pamoja na msukumo kutoka wanavuguvugu hilo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Masala kama namna gani Africa inajiweka sawa na majanga kama COVID-19 ama athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Je, vipi inaboresha mifumo ya afya na kuhakikisha usalama wa chakula? Amzat Boukari Yabara ni mwanahistoria na rais wa Pan African League Umoja. Anasema lazima kusuka upya mifumo ya kiutawala na kuimarisha utawala bora unaotoa kipaumbele kwa wananchi.
And also, how do we use our youth?
Tumejadili pia tunawatumiaje vijana wetu kama suluhisho la Africa tuitakayo kesho. Pia tumejadili kuhusu ujumuishaji wa Africa, utamaduni na utambulisho. Kwa Africa ina maana gani kwetu leo?
What does it mean to be African today?
Lugha kama kiunganishi lakini kichocheo cha kukuza ushirikiano ni muhimu, na hapa Kiswahili kikipigiwa chapuo kwa sehemu kubwa kuwa lugha ya Africa.
Kuwa ni lugha ambayo ina wazungumzaji wengi na kuna haja kubwa ya kuikuza na kuisambaza lugha ya Kiswahili ili iwe ndio kiunganishi kikubwa cha Waafrika.
Na viongozi wasikivu.
Hata hivyo, rai kwa viongozi wa mataifa ya Africa kupokea na kutafakari maazimio ya vuguvugu hili inatolewa.
Watalipokea hili na kulifanyia kazi. Na
Uungwaji mkono toka kwa serikali za mataifa ya Africa unaweza usiwe rahisi, lakini ni muhimu kuendelea kuwashawishi kufikia malengo ya vuguvugu la Africans Rising.
kiongozi yote mwenye mashaka na kuungana kwa umoja wa Africa, yani kuungana wa Africa kuungana, ana mashaka, huyu sio mwenzetu, atakuwa anatoka planet nyingine. Lakini kama anatoka kwenye bara hili la Africa na yeye ni Mwafrika tena ni kiongozi ambaye anatuongoza, atalipokea kwa usikivu mkubwa kabisa na atasapoti na ataangalia ni namna gani serikali inaweza ku engage kwenye swala hili na wao pia kuhusika, kwa sababu wao ndio decision making bodies, na bila wao hata hii movement hamna, hatutaweza kumove mahali popote bila wao.
Tulikuwa na watu mbalimbali, wadau wa maendeleo, wengine wakiwa kutoka African Union ambacho ndicho chombo kikuu kinachoisimamia Africa. Tunaamini kwamba uwepo wao ni kitu kikubwa sana ambacho ajenda hizi ambazo zimefikiwa katika siku ya leo watasaidia sana kuhakikisha kwamba zinasukumwa katika mataifa mbalimbali ya Africa.
Kwa siku tatu wanaharakati hawa kutoka mataifa yote barani Africa wamekuwa hapa wakijadili Juu ya Africa waitakayo. Na sasa kilichobaki ni kuona maazimio ambayo yamefikiwa hapa ni vipi yanawafikia watoa maamuzi na kuona yanatekelezwa. Ni swala la kusubiri. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tutasubiri kuona Uwesu. Rwanda inaendelea na juhudi za kupambana na ugonjwa wa monkeypox baada ya wiki iliyopita serikali kutangaza bajeti ya dola milioni 10 kusaidia kuweka mbinu za kutokomeza ugonjwa huo. Mwandishi wetu wa Kigali, Silvanus Karemera, ana taarifa zaidi.
Wizara ya Afya imesema inaendelea na maandalizi makubwa, muhimu likiwa ni kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya pamoja na kutenga kitita cha faranga bilioni 10 sawa na dola za Marekani milioni 10.
Ingengo y'imari nk'uko mwayibonye iri hagati ya miliyoni.
Kama mlivyosikia, bajeti ya maandalizi ya kuukabili ugonjwa huu ni bilioni 10 faranga za Rwanda, na zitatoka katika vyanzo mbalimbali kama vile bajeti ya serikali pamoja na washirika wetu kama vile USAID na mashirika mengine ya kimataifa. Tumetoa mafunzo kwa wataalamu wetu na tunaendelea na zoezi hilo ili waweze kujua jinsi ya kumhudumia mtu mwenye ugonjwa huu. Tunafanya haraka pia kutafuta chanjo na mpaka sasa hatuna wasiwasi kwa sababu kila kitu kinakwenda vyema.
Barahuguwe n'abandi barahugurwa kugira ngo bamenye kumenya umuntu ufite indwara.
Tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka huu, shirika la afya ulimwenguni WHO liliutangaza ugonjwa wa homa ya nyani kama dharura ya kiafya kwa wakazi wa dunia, lakini mwakilishi wa shirika hilo nchini Rwanda, Brian Chirombo, anasema tangu wakati huo wanashirikiana na mataifa kuweka mipango ya kukabili ugonjwa huo.
Rwanda is already in line with the WHO guidance,
Rwanda iko tayari kwenye mwongozo wa WHO kwa kuwa imeanza kuandaa mikakati mingine, kwa sababu unahitaji kuweka utaratibu jumuishi kama tulivyofanya wakati wa COVID-19. Uzuri, Rwanda ilifanya vizuri wakati wa kukabiliana na COVID-19. Ingawa hii ni aina nyingine ya virusi, lakini kwa ujumla njia ya kuukabili ugonjwa huu ni sawa. Ni swala tu la kutumia uzoefu na utaratibu ule ule.
using the same experience.
Kwa sasa wakazi wa Kigali wanaendelea na shughuli zao kama kawaida baada ya janga la COVID-19 kudhibitiwa vilivyo. Erin Fagholm ni raia wa Marekani anayeishi mjini Kigali. Yeye anasema kwamba COVID-19 imeonyesha kwamba kumbe watu wanahitaji kukaa pamoja, kuweka mikakati.
I think for myself, I saw the impact that COVID had on communities.
Nadhani kwangu mimi nimeona athari za COVID-19 kwenye jamii zetu na kugundua thamani ya kukaa pamoja na kutafuta suluhu ya pamoja kuwalinda wale walio katika hatari. Binafsi naona ni hatari kurejea kule tulipokuwa wakati wa COVID-19. Ninadhani pia kwamba ni muhimu watu kupata taarifa zaidi kuhusu ugonjwa huu. Najua kuwa nimekuwa nikiona taarifa hapa na pale kuhusu ugonjwa wa homa ya nyani, lakini kwa maoni yangu ninahisi ni kama bado kuna pengo juu ya taarifa za ugonjwa huu.
Have more information. I know that I've seen headlines here and there, but I still feel that there's a certain detachment from it.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zimeonyesha kwamba zaidi ya watu 41,000 kutoka nchi 98 duniani kote, wengi wao kutoka nchi za Marekani, Ujerumani pamoja na Uhispania, wameshambukia virusi vya homa ya nyani. Lakini mpaka sasa shirika hilo limesema kwamba janga la homa ya nyani halijawa janga la kidunia, isipokuwa ni hali ya wasiwasi katika nchi mbalimbali duniani. Silvanos Karemera, Sauti ya Amerika, Kigali.
Naam, kutoka meza ya biashara hii leo, wakazi wa kituo kimoja cha kuwahudumia wazee nchini DRC wanajitafutia kipato kwa kufanya biashara isiyo ya kawaida ya kutengeneza mkaa kutoka kwenye takataka walizoziokota katika mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, hatua ambayo pamoja na kuwasaidia kujikimu kimaisha pia inasifiwa na mashirika ya kutetea usafi wa mazingira. BMJ Muriithi anasimulia zaidi.
Katika nyakati hizi ambapo hali ya maisha imeendelea kupanda, baadhi ya watu katika maeneo mbalimbali duniani kote wanalazimika kuwa wabunifu ili kujitafutia kipato kuwawezesha kumudu maisha. Hapa katika kituo kilicho kwenye mji wa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazee wanaokaa humu wamekuwa wakitengeneza faida kutokana na mkaa wanaotengeneza kwa njia mbadala. Wenzake mzee Bevone Mubake mwenye umri wa miaka 62, wengi wao tayari wamestaafu, lakini yeye anasema hayuko tayari kuacha kufanya kazi, kwani pamoja na kupata faida mfukoni, pia inamsaidia kufanya mazoezi na kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa mbalimbali. Mubake hutengeneza vidonge vya mkaa kwa njia ambayo inasaidia kuhifadhi misitu mashariki mwa Kongo. Kila siku Mubake hukusanya taka za kila aina, kuzichanganya, Kukausha na baadaye kuzisaga na kuwa unga ambao wanauchanganya na machujo ya carbon na kubadilisha na kuwa vidonge ambavyo vinaweza kutumiwa kama nishati ya kupikia.
Tunaenda na lokota majani za mihindi, makartasi zingine kule, mamajani za kuharibika, tunakia fika hapa kuizini, tunaanza fanya melange ya ile buchafu yote, tunakausha, kisha kumaliza kukausha tunaisaga. Tukisamaliza kusaga, tunakamata sasa maji tunachemusha kumoto. Tukisamaliza kuchemusha kumoto, ile vumbi sasa tunesa ile vumbi tunachanga na ile maji na tunaweka kolora ya mweusi na njoo inatosha ile briquette.
Anasema kazi hii inamsaidia kusomesha watoto wake, kuweka chakula mezani na pia kuwa na fedha za kununulia nguo na vitu vingine. Joshua Haruna ni mwanaharakati wa kutetea mazingira mjini Bukavu.
Aujourd'hui, Bukavu est devenu le grand marché.
Leo mji wa Bukavu umekuwa soko kubwa la makaa na kuni, na kwa kuwa ni soko kubwa, ni muhimu kubuni njia mbadala za nishati ya ndani ambayo inaweza kusaidia kupunguza kasi ya ukataji miti.
Mkuu wa kituo cha wazee mjini Bukavu anasema mbali na faida za kifedha, kazi hii pia ina faida za kiafya.
Vous dites dans un monde idéal, mais nous, nous avons réfléchi, nous avons pensé.
Tulidhani ukizeeka unakaa tu na kusubiri kifo, lakini sasa tunafikiri kwamba ni kwa kufanya kazi ndio unaweza kuchelewesha uzee. Ndiyo maana tunafikiri kwamba hata tukiwa tumestaafu bado tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni njia ya kuchangamsha mwili wetu, na kwa kufanya kazi inasaidia kutotafakari juu ya siku za nyuma. Ni kwa kufanya kazi ndipo tunaweza kudumisha uwezo wetu wa kimwili, kisaikolojia na kiakili.
Lucy Neema Mkenge ni mmoja wa wale wanaotumia mkaa kutoka hapa kupikia.
Les briquettes contribuent à la préservation de l'environnement parce que les briquettes, on les fabrique avec des déchets.
Vipande hivi vya makaa huchangia katika uhifadhi wa mazingira kwa sababu vimetengenezwa kutokana na taka zinazokusanywa kutoka mjini, tofauti na kuni tunazopata kutoka msituni, na sio nzuri kwa mazingira.
Si on évacue tous les déchets qui se trouvent dans la ville, ça permet à avoir des briquettes.
Vidonge vyeusi vinavyozalishwa hapa havina harufu, havina moshi na vinauzwa kwa kiasi kidogo cha faranga 100 za Kongo. Baada ya miezi mitatu tu tangu biashara hii kuanzishwa, kituo hicho kinazalisha maelfu ya magunia kwa wiki na kinasaidia katika kupunguza utegemezi wa jiji kwa msitu unaotegemewa na watu wengi kama chanzo cha mvua, huku kikiwaweka wastaafu katika hali bora kimaisha. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya kutoka VOA Swahili na tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ambapo zinazogonga kichwa cha habari hivi leo ni kwamba baada ya mahakama ya juu kuamuru kuhesabiwa upya kwa masanduku ya kura kutoka vituo 15 vya kupiga kura nchini Kenya. Zoezi hilo linaendelea katika majengo ya mahakama kukiwa na masanduku ya kura kutoka kaunti ya Nandi na Mombasa. Zoezi la hesabu linajiri wakati ambapo mawakili wa mrengo wa Azimio wakitetea hoja zao mbele ya majaji 7 kuhusu kubatilishwa kwa ushindi wa rais mteule William Ruto katika mahakama ya juu, na tume ya IEBC haikuendesha uchaguzi huru na wa haki. Mawakili wanaomwakilisha Raila Odinga katika kesi ya kupinga uchaguzi wamesema kuwa uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka 2022 ulitokana na hila za IEBC na rais mteule William Ruto. Kulingana na wakili mkuu James Orengo, mahakama hiyo iliwaruhusu kutazama seva yake moja tu kati ya 8. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo. Tunafikia ukingoni, ambapo kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ninakusihi sana uendelee kutufuatilia katika mtandao wetu wa www.voaswahili, lakini kwa njia ya redio hivi leo katika kipindi chetu cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muriithi anafuatilia kuhusu hiyo kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Usiache kutembelea tovuti yetu na kule utapata kusikia matangazo hayo moja kwa moja kupitia Sauti ya Amerika. Lakini katika matangazo yetu mengine kwenye taarifa zetu za habari hivi leo, usiache pia kuangalia ama kusikiliza kwenye mtandao huo wa www.voaswahili.com. Tunakwenda mwisho wa matangazo haya, tuonane tena kesho panapo majaliwa.